Kule Young Africans tangu jana kulikuwa kuna taarifa za kuwasili kwa Heritier Makambo na ikielezwa kwamba alikuwa anakuja kwa ajili ya kumalizana na klabu hiyo tayari kabisa ili kuanza kuwatumikia wananchi ambao hivi sasa wao wanashiriki michuano ya CECAFA Kagame Cup. Lakini hadi jioni hii Makambo hajatambulishwa na badala yake tumeona utambulisho wa nyota wengine. Ni nini ambacho kinaendelea? Nini ambacho pengine kipo nyuma ya pazia kuhusiana na utambulisho wa Makambo? Ama ngoma imekuwa nzito? Hassan Bumbuli, unaungana nasi moja kwa moja.
Inawezekana akawa yupo nchini kwa mujibu wa picha ambazo zimeonekana. Kuwepo kwake nchini hakutupi sisi kama Young African ithibati au hakunipi mimi ithibati ya kuzungumzia uwepo wake mpaka utakapokuwa tumekamilisha jambo, kama kweli anakuja Young Africans au amekuja nchini kwa biashara zake au anakwenda kusajiliwa na biashara zingine.
Na watu wanashangaa maana imekuwa tofauti kidogo kwa Mayele. Mayele alionekana moja kwa moja akiingia Dar es Salaam na haikuchukua muda mrefu kumtangaza. Watu wanajiuliza ni kitu gani kimetokea kwa Makambo mpaka hivi sasa hajatangazwa.
Basi na mimi nijiulize hivyo, kwa nini kimetokea kwa Makambo mpaka hajatangazwa? Lakini kama nilivyokuambia ni kwamba ithibati ya kuizungumza hiyo ikishapatikana tu baada ya muda sio mrefu itazungumzwa kama ni swala la Makambo liko namna gani. Watu waendelee kufuatilia kurasa zetu ambazo tunaziweka, ili kama ni jambo la Makambo basi wataliona. Lakini mchana wa leo tumemtambulisha Yusuf Athman ambaye ni mshambuliaji chipukizi wa timu ya taifa ya vijana, lakini pia Biashara United. Tumemchukua huyu tukiamini kwamba tunakuja kuimarisha safu yetu ya ushambuliaji ya klabu ya Yanga, kwa sababu kilio kikubwa ni kupachika mabao na tunataka hili jambo likamilike, sio kilio tena.
Naam, kwa maana hiyo tutarajie wakati wowote mtaachia pia jina lingine ama mchezaji mwingine ambaye ni ingizo jipya Young Africans.
Yaani wakati wowote kuanzia sasa hivi saa 1 hii watu wakae standby, tutafyatua kitu kingine na tutaeleza sasa kwamba tumekamilisha au hatujakamilisha. Na baada ya hapo watu wana kiu kubwa ya kusikia nani na nani sasa wanaanza kuondoka na nini. Pia tutaanza kuwasema kwamba fulani bwana tunamshukuru, huduma yake imekuwa nzuri kwetu, lakini pengine mkataba umemalizika, kwa hiyo tumeona tuachane. Kwa hiyo vitu hivi vinakwenda kwa utaratibu, hatuwezi kuchanganya hapo hapo sukari na chumvi, yani hatuwezi kuchanganya sukari kwanza, alafu muda ukitaka kulamba chumvi utalamba chumvi.
Naam, na muda wa kulamba sukari utalamba sukari.
Iko hivyo.
Naam, na jana Young Africans mmeanza kwa sare michuano ya Kagame. Hii mnaizungumziaje wananchi? Maana watu walidhani pengine mtaonyesha ubavu wenu na ukongo wenu katika michuano hii.
Hata sare, kuonyesha sare ni ukongwe, hata kama tungepoteza ilikuwa ni ukongwe. Watu lazima waelewe kwamba ile timu tunacheza nayo imetoka Malawi kuja hapa kutafuta ushindi na kuchukua kombe, sio kwamba tu imekaa kelele mama. Lakini tuwapongeze sana vijana ambao kwa kweli ilikuwa kama wengine ni experience yao ya kwanza, kina Omar Kibada wana mafunzo kama yale, wachezaji ambao wana exposure kubwa, lakini wamefanya vizuri. Kwa hiyo sisi ile imetupa funzo la kuona namna gani tunaweza tukaenda kwenye mechi ya pili na kupata ushindi. Tunawatumia vijana hawa hawa ambao tumewatumia. Lakini pia tuwashukuru wenzetu wa CECAFA. Hapa katikati kulikuwa kuna vurugu mechi sana ya kufanya usajili huu wa kusajili wachezaji wa CECAFA. Ndio maana Young Africans tuliamua kwamba tupeleke mseto huo wa vijana wengi. Hapo ukiona wamepata kwa mfano kwamba tunaweza tukaongeza majina mengine matano ya wachezaji ambao tunaamini wanaweza wakafanya jambo kwenye klabu. Kwa hiyo hili jambo limekwenda vizuri na hii nafasi waliotupatia sisi maana yake ni kwamba itatupa mwanya wa kuongeza wachezaji wengine ambao watakwenda kuongeza nguvu kwenye kikosi.
Naam, ni Hassan Bumbuli huyo, afisa habari na mawasiliano wa Dar es Salaam Young Africa, akizungumza nami kuhusiana na swala zima la usajili, lakini vile vile akihitimisha na suala la michuano ya Kagame Cup ambayo imeanza kutimua vumbi hapo jana na Young Africans wakibanwa mbavu kwa kwenda sare na Bullets pale nchini Malawi. Na Heritier Makambo anasema kwamba wananchi wakati wote wawe Wanaifuatilia kwa karibu sana official page yao kuangalia ni nani saa moja hii, saa moja hii. Lakini mapema leo Young Africans wamemtambulisha Kinda Yusuf Athmani kutoka Biashara United. Unamfahamu vizuri?
Yeah, amefanya vizuri akiwa na Biashara United. Unajua mashabiki wanatarajia majina makubwa siku zote, kwa sababu mpira wetu Tanzania tuko kwenye results oriented. Tunaangalia zaidi matokeo.
Yes.
Hatuna mpango wa project. Project ni kitu ambapo yani kitu ambacho hakipo katika fikra za mashabiki wa Tanzania. Mashabiki wengi wako results oriented, lakini pia vilabu vyetu vyenyewe ndio vimejenga huo utamaduni wa kuwa na results oriented without a project. Kwa mimi mtazamo wangu nahisi kwamba Yusuf Athmani ni part of the project. Sio mtu ambaye anaweza kuja kuleta impact yake hivi sasa. Ni part of the project. Kuwa na vipaji ambavyo viko na umri mdogo kwa ajili ya future project ni kitu cha msingi sana. Tunasema unapojaribu kutengeneza timu ya sasa, jaribu kuandaa na timu ijayo baada ya hii ya sasa. Kuna kitu ambacho mara nyingi timu nyingi waga zinakuwa zinaanguka kwenye kubadilisha generation za timu. Pale kwenye kubadilisha, kwenye mbadiliko pale ndio siku zote timu nyingi waga zinakuwa zinaanguka. Ndio kuna timu unaweza kusikia ilikuwa juu sana, alafu kama misimu miwili mitatu ikapotea, inaanza upya kujitafuta. Generation haikuandaliwa pale. Na ndio kitu ambacho pia kwa miaka hii kadhaa pia kilipoteza Yanga katika wakati ule ambao wanatamba na timu yao chini ya Hans van der Pluijm, wakiwa na akina Kamusoko, akina Kaseke wakiwa kwenye prime yao, Niyonzima akiwa kwenye prime yake, akina Ngoma, akina Msuva, hawakuwa wameandaa timu inayofuata baada ya wale. Na kwa bahati mbaya sana mikataba yetu Tanzania ni mifupi mifupi, misimu miwili miwili mara nyingi.
Yes.
Kwa mtu ukifanya vizuri ndani ya club ndo utaweza kumalizia hiyo misimu yako miwili. Umefanya vibaya baada ya msimu mmoja wanakupigia chini. Kwa mimi naamini kwamba Yusuf Athmani ni part of the future project. Sio sasa hivi. Sasa hivi itamhitaji yeye kufanya kitu cha ziada sana apate nafasi mbele ya kina Yakuba na wachezaji wapya wengine ambao watakaokuja. Heritier Makambo ametajwa. Itamhitaji kufanya kazi ya ziada sana. Kina Mbundo tayari ameshaingia. Yanga imeonekana ina base sana kwenye kufanya usajili wao katika nafasi za mbele ambazo zinaonekana ndio zimewakosesha ubingwa kwa msimu huu, kwa maana ya kwamba walikuwa wafungi magoli ya kutosha pia. Kwa mimi na ushauri wangu kwa wanayanga wote ambao wanafuatilia klabu yao, wanapaswa kumpa muda huyu mchezaji. Si mchezaji wa sasa kama vile ambavyo watu walikuwa wanafikiria.
Yes.
Inawezekana alikuwa yuko biashara na anacheza mpira kwa sababu tayari yuko kwenye Premier League, lakini kwa ile demand ambayo Yanga wanakuwa wanahitaji, wasiweke huo mzigo kwa Yusuf Athmani. Wamwache agrow vizuri, waangalie talent yake, na anatakiwa agrow, yani akue bila pressure ya aina yoyote, apewe nafasi ya kukua. Nadhani kwa matumizi ya baadaye atakuja kuwafaa zaidi. Sio yeye tu, maanake unazungumzia huyo Yusuf Athmani, Kibwana Shomari, wakina Dickson Job, Ramadhani Kabwili, wote hao ni part of the project.
Yes. Ndio. Ramadhan Kabwili. Yes.
Kama vile ambavyo wameweza kuvumilia Kabwili na kumuona kwamba wanaona ni golikipa wa baadaye, vivyo hivyo kwa Yusuf Athmani katika umri wa miaka 21 una expect anaweza bado ana miaka takriban 10 ya kucheza mpira mpaka kufikia miaka 31. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye atakuwa part of the project. Hiyo ndo kwa swala la Yusuf Athmani. Ukija kwenye swala la Heritier Makambo, nadhani ni swala la muda tu before hajatambulishwa. Sioni kama anaenda kwenye klabu nyingine yote Tanzania. Sources zangu nilizokuwa nazo, nilikuwa nafahamu kwamba Heritier Makambo alihitaji kuhakikishiwa kama atasajiliwa na Yanga kabla ya kuvunja mkataba na Horoya.
Yes.
Baada ya kupata huo uthibitisho ndo Makambo akafanya masuala ya kuvunja mkataba na Horoya.
Na tayari tunapozungumza amekwisha vunja mkataba na Horoya, una uhakika?
Kwa hiyo yeah, ameshavunja mkataba na Horoya na akashapewa release letter yake. Na ndio maana unamuona yuko hapa kwa ajili ya kufinalize issue yake na Yanga.